Swala lingine ambalo linakuja mbele yetu katika klabu, kama ambavyo tulikuwa tumezungumza hapo nyuma kwamba kwa msimu huu ambao tumeuanza, tungependa klabu yetu iendelee kuwa ni klabu bora zaidi na yenye ushindani, ni klabu ambayo washabiki wake waweze kwenda kifua mbele kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo tumepanga msimu huu kuwa na wiki la mwananchi. Wiki la mwananchi itakuwa ni wiki ambalo klabu ya Yanga itafanya shughuli mbalimbali za kijamii, na shughuli hizi zitafanyika nchi nzima, ambapo washabiki na wapenzi wa Yanga watakuwa wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na wachezaji. Aidha, kwa mfano masuala mazima ya labda watoto yatima, uchangiaji wa damu, kutembea katika sehemu fulani za kijamii, kufanya usafi, masuala ya mazingira. Kwa hiyo tutafanya kwa nchi nzima, na kilele chake tunategemea kukifanya hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa, na tunategemea shughuli hii kufanyika siku ya tarehe 27 ambayo itakuwa ni Jumamosi majira ya saa 6 katika uwanja wa Taifa, ambapo pamoja na burudani nyingi zitakazokuwepo pale kuanzia hiyo saa 6, lakini pia mwishoni itakuwa na shughuli nzima ya kuweza kutambulisha wachezaji wetu ambao tumewasajili katika msimu huu. Lakini pamoja na hilo, kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki kati ya klabu ya Yanga na klabu mojawapo mashuhuri ambao utaratibu unaendelea kufanyika, na pale ambapo itakuwa itakamilika basi tutatoa taarifa ili tuweze kuweza kulizungumzia vizuri hilo. Na kama nilivyosema kwamba tulitoka kwenye kubwa kuliko, sasa tunakwenda kwenye wiki la mwananchi, na katika hili wiki la mwananchi tumekuja na kauli yetu mbiu ambayo tunakwenda nayo kwamba pamoja na kwamba wiki la mwananchi, lakini sasa kauli yetu mbiu inasema kwamba funga kazi kusanya kijiji. Kwa hiyo kauli mbiu yetu inasema funga kazi kusanya kijiji. Kwa hiyo tunapenda tuchukue nafasi hii kuwaomba washabiki wa Yanga kokote kule waliko Tanzania hii wajitokeze kwa wingi kwa siku hiyo, kwamba tuwepo wengi ndani ya uwanja tuujaze, na tuwepo nje ya uwanja tukiwa na shamla shamla za kwamba klabu yetu sasa inakuja kivingine, ikiwa ni klabu yenye ushindani na klabu ambayo ina confidence ya kuweza kufanya mpira, kuweza kufanya kuchukua nafasi kubwa katika mashindano mbalimbali. Kama mnavyojua tunakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, kwa lazima Yanga iweze kaonekana kwamba ni mojawapo ya timu ambazo ziko very competitive katika mashindano hayo. La mwisho nataka nizungumzie swala zima ambalo la uwanja wetu ambao tumekabidhiwa na Mheshimiwa Makonda, ambao tumepewa na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wetu wa mkoa, kwamba klabu kama klabu tumetembelea eneo, lakini siku ya kesho ambayo ni siku ya Ijumaa majira ya saa 3 kamili tutakwenda kukabidhiwa eneo letu kuelekea Kigamboni rasmi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii kwa niaba ya Yanga kwanza kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa moyo wake wa dhati ambao ameuonyesha, na pili kuwaomba mashabiki wa Yanga walioko Dar es Salaam wataweza baadhi wanaweza kukutana hapa klabuni mapema kwa ajili ya msafara wa kuelekea Kigamboni. Kwa wale wenzetu wa Kigamboni, basi tutakutana katika eneo la tukio maeneo ya kule Dar es Salaam Zoo karibu na kile kiwanda cha maji. Kwa hiyo tutakutana pale njia panda na kuelekea kwenye uwanja. Kwa hiyo ningependa nitoe wito huu kuweza kuwaomba waweze kuhudhuria kwa wingi, na pale tutakuwa kuona uwanja wetu na tutaanza kufanyia shughuli kwa kadi ya uharaka ambao tutakuwa tunauona unafanyika. Na napenda niseme kwamba hii itakuwa ni historia mpya kwa klabu yetu kuweza kwenda kwenye awamu nyingine ya kumiliki viwanja viwili. Tuna kiwanja hapa ambacho tutaendelea kukikarabati na hicho kiwanja kipya ambacho tumepewa, na chenye tutaangalia ni jinsi gani kwa uharaka wake tuweze tukakifanya kwamba kiwe ni mojawapo ya maeneo mazuri. Na la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia ni swala zima la usajili, kwamba kama mnavyofahamu zoezi la usajili linakwenda na linaendelea vizuri, na tumekuwa tukifanya usajili kwa mujibu ambapo mwalimu ametoa maelekezo, na tumeendelea kufanya usajili kwa wachezaji wa kimataifa, na sasa hivi tunakwenda kwenye usajili wa wachezaji ambao mwalimu alipendekeza wawepo. Tunaendelea nao waliomaliza mikataba na ambao hawana mikataba. Na itakapofika wakati ambao tutaona kwamba sasa hili zoezi linafikia mwisho, na wale ambao wengine labda kwa namna moja au nyingine wangependa separation iwepo, aidha kwamba kutokuendelea, basi tungeweza kulimaliza. Na kumekuwa na maelezo mengi na maswali mengi, watu wanauliza ajibu inakuwaje, ajibu inakuwaje, ajibu inakuwaje kila siku. Sasa tukasema kwamba jamani, tuna wachezaji wengi. Na Yanga mwaka huu imesajili wachezaji wazuri na wachezaji ambao moja kwa moja huna wasiwasi hata pasipokuwa na shaka la kumuingiza kwenye first 11. Kwa hiyo tungependa kuambia tu wana Yanga kwamba usajili wetu ni mzuri.
Wa wachezaji wazuri, kikosi chetu ni kipana, ni kikosi ambacho kitaleta ushindani mkubwa si hapa Tanzania tu, bali tunazungumzia katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo nataka kusemea tu swala la Ajibu kwamba baada ya mazungumzo, Ajibu ni mchezaji ambaye tumefanya naye kazi vizuri. Ajibu ni mchezaji mzuri. Ajibu mtu yoyote angeweza kupenda kuwa naye katika kikosi. Lakini mazungumzo yetu yalivyokwenda, tunaona kwamba sasa ifika wakati ambapo kwamba mwenzetu Ajibu kama mchezaji wetu na mwanetu, kwamba labda kama kulikuwa kuna sehemu nyingine yoyote labda anaona kwamba anaweza kaenda, kama klabu sisi tunasema kwamba hatuna matatizo na yeye, tunamtakia kama safari njema. Lakini sambamba na hilo, hapa ni nyumbani. Kama kuna wakati yote atakuwa anaona kwamba ni vema basi arudi nyumbani, basi klabu kama Yanga haina matatizo na mchezaji kama Ajibu. Lakini Ajibu amemaliza mkataba wake, na kama ana sehemu nyingine ambayo anaona kwamba anaweza kaenda, basi klabu ya Yanga inatoa baraka zote. Lakini still kama anavyosema, narudia tena kwamba Ajibu ni mchezaji mzuri ambaye timu yoyote ingependa kuwa naye. Baada ya kusema hayo, napenda niwashukuru sana.